Karibu Tuzo Online.
E bwana, siyo siri tena kinachoendelea baina ya kocha wa Yanga na mchezaji Saido Ntibazonkiza, raia wa Burundi huyu mwite Antibiotic. Hajaanza kwenye michezo ya Yanga ya hivi karibuni, na taarifa za kutoka ndani ya klabu hiyo inasemekana tayari viongozi wameona waamue kuachana na mchezaji huyo na waanze kutafuta mrithi mpya atakayekuja kuvaa viatu vyake, kutokana na kocha wa klabu ya Yanga kuonekana kutokubaliana kabisa na tabia za mchezaji huyo, na ilifikia mpaka hatua ya kukunjana mashati kati ya kocha Nabi na mchezaji Saido Ntibazonkiza. Sasa kuna listi ya wachezaji watatu ambao klabu ya Yanga yenyewe imewaweka kwenye rada na wapo kwenye hatua nzuri kweli kweli za kuwanasa wachezaji hao. Mmoja tayari tulikwisha kuletea kwenye video zetu zilizopita na tukamwangalia kiundani Godfrey Nyarko kutoka nchini Ghana, ambaye huyu amecheza kabisa hata mechi ya kirafiki baina ya Yanga na timu ya JKU. Kwa sasa tunakuletea wachezaji wengine wawili ambao klabu ya Yanga yenyewe imejipanga kuhakikisha inachukua saini za wachezaji hao. Na kwa mujibu wa mwenyekiti wa kamati ya usajili ya klabu ya Yanga, Injinia Hersi Said Mohamed, amesema kuwa kwa sasa mpango mkakati wao kama GSM ni kuhakikisha wanaimarisha kikosi cha Yanga ili kiwe imara kila idara, ili waweze kufanya vyema kwenye mashindano ya kimataifa msimu ujao, lakini pia kwenye michuano ya ligi hapa nyumbani. Mmoja alikuja na klabu ya Rivers United. Kama ulitazama mechi ya Yanga na Rivers United, mchezaji huyu utamkumbuka vyema kweli kweli, kwa sababu alisumbua sana safu ya ulinzi ya klabu ya Yanga akiwa na Rivers United. Jina lake anaitwa Esor Nelson Okwa, ambaye anatokea katika klabu ya Rivers United. Kwa sasa ana umri wa miaka 24. Ana uwezo wa kucheza kama kiungo, lakini pia anaweza kucheza akitokea pembeni. Inasemekana dirisha dogo hili ni swala la muda tu yeye kutambulishwa katika klabu ya Yanga ili aweze kukitumikia klabu hiyo. Klabu ya Yanga yenyewe ina nafasi mbili za wazi kwa wachezaji wa kimataifa. Tunajua kuna nafasi 12 kwa wachezaji wanaotoka nje ya Tanzania, lakini Yanga ina wachezaji 10 pekee na wapo kwenye harakati za kuachana na mchezaji Saido Ntibazonkiza. Hivyo wanakuwa na nafasi tatu za wazi kwa ajili ya kuzijaza. Wachezaji wawili ndo hao, Nelson Okwa pamoja na Godfrey Nyarko ambaye huyu ni raia wa Ghana. Na mchezaji wa tatu huyu ni raia wa Uganda. Yawezekana kiwango ambacho amekionyesha Aucho, mchezaji huyu kiungo na kapteni msaidizi wa timu ya taifa ya Uganda, kimewafanya mabosi wa Yanga waone kuwa wanaweza kupata kitu kutoka kwa wachezaji wanaotoka katika taifa la Uganda. Kwenye mechi za kuwania kufuzu kombe la dunia hatua ya makundi kuelekea kule Qatar, mchezaji huyu ambaye Yanga kwa hivi sasa tayari wameanza dodoso za kumpata na mazungumzo, yeye alifunga magoli yaliyoisaidia timu yake ya taifa ya Uganda kuweza kufikisha alama 8 ikiwa nyuma kwa pointi 2 tu dhidi ya Mali ambao wanaongoza kundi na pointi 10. Katika mchezo wa kwanza waliocheza na Rwanda, wakiwa Rwanda walishinda goli 1, goli akifunga mchezaji huyu. Vile vile mchezo wa marejeano pale Uganda, goli alifunga mchezaji huyu huyu. Jina lake anaitwa Bayo Aziz Fahad. Kwa sasa anacheza katika klabu ya FC Ashdod ya nchini Israel akiwa anavaa jezi namba 7. Alizaliwa huko Lugazi, Uganda, akizaliwa tarehe 10 mwezi wa 5 mwaka 1998. Kwa hivyo sasa ana umri wa miaka 23. Ana urefu wa mita 1.85, yani futi 6 na nchi 1. Amewahi kupita katika vilabu kama Buildcon vya nchini Zambia, ambako tunajua pia mchezaji wetu Rashidi Mandawa aliwahi kwenda katika klabu hiyo ya Buildcon kabla ya kurudi na kuelekea kule Botswana, lakini pia akirudi Tanzania. Vilabu ambavyo amewahi kupita mchezaji huyu na takwimu zake ni kama ifuatavyo. Amewahi kucheza katika klabu ya Proline ya kule nchini Uganda, ambako huko alicheza kwa muda wa miaka 4, yani toka mwaka 2014 mpaka mwaka 2018 akiwa kinda tu, akicheza katika mechi 68 na kufunga mabao 30. Buildcon alicheza msimu mmoja tu 2018 2019 ambapo alicheza mechi 39 akifunga mabao 6. Akiwa Vipers mwaka 2019 2020 alicheza mechi 23 na kufunga mabao 12. Akiwa FC Ashdod ambako huko amejiunga toka mwaka 2020 akiingia mkataba wa miaka 4 mpaka mwaka 2024. Amekwisha cheza mechi 23 na amefunga mabao 6 pekee. Msimu huu amekwisha cheza mechi 5 lakini hajafunga bao lolote lile wala kutoa asisti. Katika timu yake ya taifa ya Uganda amekwisha chezea mechi 13 toka alipoanza kuitwa, ikiwa ni mwaka 2018 akiitwa na kocha Diazabeli. Wakati huo alisaidia Uganda kwenda AFCON 2019. Amecheza mechi 13 mpaka hivi sasa akiwa ameifungia magoli 6 timu hiyo ya taifa ya Uganda. Ni mchezaji mahiri na tegemeo kweli kweli katika taifa la Uganda. Lakini je, katika club ya Yanga ambayo ina washambuliaji kama Mayele, Makambo, Nchimbi na wengine wengi tu ambao wapo pale, je, itakuwa ipi nafasi yake? Hebu tuandikie maoni yako juu ya nafasi na maamuzi ya uongozi wa Yanga kuendelea kutafuta wachezaji wengine ili kuimarisha kikosi chao. Wachezaji hawa wataisaidiaje club ya Yanga na kipi kifanyike iendelee kuwa imara ili mwakani iwe timu bora zaidi? Tuandikie maoni yako. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo hivi sasa ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo tunakuletea. Hii ni Tuzo Online.